Mtoto alipoamua akaweka goli katika maisha yake, leo hu mtoto siku moja nitamleta kwenye klasi zetu, mimi nishamwambia atakuja pale aje awape mzinduko vijana, kwa kuwa utakavyoamua basi wewe pale ndipo utakapofika. Kwa hivyo pale ambapo wataka kufikiria wewe, basi lazima there is a sacrifice na kuna pain. Hakuna nothing for free, hakuna kitu utapata bure, hakuna. Kwa hivyo you have to struggle. Ukiona kuna challenges, basi they are there to stay. Lazima uziface hizi challenges. Bila ya hivyo huwezi kufika mahali, na challenges always zinakujenga. We angalia, ukipambana na hii, kesho wapambana na nyingine, ujenga, unakuwa na inner strength. Wewe utakuwa kila siku una build strength ndani katika maisha yako, ambapo pale utafikiria yale malengo ambayo wewe umetaka pale mahali kufika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nachukua nafasi hii mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kututilia taufiki tukaweza kukutana katika kikao kama hichi, ambapo ni neema kubwa sana hii na Mwenyezi Mungu ametutunuku. Vile vile nachukua nafasi hino kuwashukuru organizers, walimu, especially Ustadh Badru, tuna Sheikh Idrisi hapa ambapo ndio wasimamizi wa madrasa kama hino. Mimi ujumbe wangu kwao ni kuwa kuna msemo mmoja wa Martin Luther King wasema, to save an individual is to save a community.
Tena habibi.
To save an individual, kumwokoa kijana mmoja tu, is to save a community, umeokoa jamii nzima.
Semeni.
Leo ni kuwa hino kamati imewakusanya hapa vijana wote hawa, ambapo ningependa mjiulize, lau kama watoto hawa hawakuwa hapa leo, hebu ifanye hesabu wangekuwa wako wapi hawa? Ile juhudi ambayo yafanyika to fight drugs, tuwe watu ambao sisi wa kutambulika, iwe ukisimama wewe ni mtu aseme mimi ni mtoto wa fulani, baba aona fahari kwa kuwa mwanangu mtizame ni fulani bin fulani. Hino juhudi ndio ambayo mmetukua, ni juhudi kubwa sana. Hapa hatuzungumzi na mtoto mmoja, tuzungumza sijui watoto ni wangapi hapa. Alhamdulillah, watoto 400 ni neema kubwa sana.
Karibu 400.
Ustadh Badru, Sheikh Idrisi, mmekwenda beyond ile katika kuhifadhi unauma ambapo nyinyi hapa ni masuli. Kwa hivyo jaza yenu Mwenyezi Mungu atawalipa nini? Mwenyezi Mungu atawapa kila ambalo katika vifua vyenu vimekaa ambapo ni mafundo, Mungu atawaondoshea inshallah, na kila zito Mungu atawaondoshea, na kila la mbali Mungu atawaletea karibu inshallah. Sasa nawata upande wa nyuma, walo kwa nyuma yangu sasa niko nyinyi na vijana, mimi niko na nyinyi sasa. I need your full attention. Hapa ndio sasa maeneo yangu mimi. Kabla sijaanza ile hadia ambayo nataka kuwapa mimi, Mwanzo mimi sitaanza mpaka niujue msimamo wenu, na kujua msimamo wenu manake ni mgeni hapa, nataka niuone msimamo wenu, munipe energy ya yale nilokuja nayo niweze mimi kuwaeleza. Bila hivyo mimi nitarudi nikakae. Mwanzo naanza na trial, kuna slogan mimi nataka kuipiga hapa, ndio mimi nipate energy niweze kuzungumza. Kwa hivyo naanza na trial mwanzo, mikono juu sote, halafu muugize kila nitakalolisema, manake ni slogan muhimu sana hino katika umri wako wote, this slogan will work. Kwa hivyo naanza na subhanallah mwanzo, nione mikono yote iko juu, halafu ndio mimi nianze slogan, halafu nizungumze yale nilokuja nayo mimi. Subhanallah. Bado watu naona bado wengine hawajakubali. Kwa hivyo mpaka nione mikono juu, sauti isilikane leo, mjua kale yote leo. Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mambo tayari, mambo tayari. Sasa ishapata mbawa, mimi nitaruka sasa. Jazakumullah khair. Mimi naanza kimya sasa. Mimi naanza na quote ya Napoleon Hill yasema, whatever the mind of a man can conceive and believe it can achieve. Ina maana gani hii? Yasema Napoleon Hill, yasema fikra yako wewe utakapofikiria lolote ukaizalisha kwenye maindi yako, halafu ukaamini yale ambayo wafikiria ni kukuwa yatakuwa, basi ujue it will achieve. Hayo mambo yatakuwa tu vile ambavyo ulivyofikiria. Pengine tutakuwa twazungumza hapa haya maneno pengine ya kikafiri. Amezungumzia aliondoka hapa ustadh, jina Sheikh Athman amezungumzia kirefu sana mambo ya wewe kutagua, the aspect of choosing, wewe watagua. Kwa hivyo asema kile utakachozalisha ndani ya maindi yako, basi ujue ukaamini, ujue hicho ndicho kitu ambacho kitakuwa ndani ya maisha yako. Haya maneno ni ya kikafiri au ni maneno ni kweli? Ameyatoa wapi huyu? Katika kitabu chake Think and Grow Rich, yaqulu tabaraka wa taala fi kitabi al-Aziz, Mwenyezi Mungu alotukuka aeleza katika kitabu chake tukufu, Hal ata ala linsan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian. Mashallah, tabarakallah, tabarakallah. Twataka hapa mahali huko mwanzo kwa ajili ya kuchunga wakati, twataka hapa kabla hadainahu sabila, mwanzo alikupa faculty ya kusikia mwanzo, akakupa na faculty ya kuona, ndiyo akakupa mbia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa tatizo liko hapa, hino freedom to choose hii katika wewe kutagua. Sasa hapa ndiko kuna tatizo hapa, waweza kutagua lolote ambapo wewe likakusaidia, naweza ukatagua jambo hapa. Amezungumza kirefu sana, vipi wewe wangia kwenye drugs? Hapa hakuna nguvu iliyokusukuma wewe isipokuwa wewe ulitagua ukataka drug. Kwa hivyo lile ambalo wewe utakuwa wajiambia, words has power, maneno yana nguvu, maneno yana energy. Wajiambia kitu gani wewe? Kwa sababu yale utakayoiambia, yale utakavyokuwa wajielezea, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidi, hutafikiria ukazungumza lolote wajiambia ndani wewe, isipokuwa kuna malaika wawili wanatukua yale mambo ambayo wewe wajiambia katika maindi yako. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, hino aya kila kwenye ndoa utakuta hino aya yasomwa. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi muloamini, mwanzo condition mcheni Mwenyezi Mungu, condition ya kwa ya pili, waqulu qawlan sadida, uwe na positive affirmation. Wewe wajiambia maneno mazuri, mimi katika mission yangu hii, mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa pilot, mimi qawlan sadida, wajiambia maneno ambapo wewe yale maneno qawlan sadida, maneno ambayo you will promote you, yatakufanya wewe uwe daraja yako ni mtu mwingine. Utakapofanya hapo, what is next? Subconscious mind itachukua yale ambayo wafikiria na yale ambayo wewe wataka ndani ya maisha yako. Mwenyezi Mungu ayapokea, Mwenyezi Mungu atayatukua yale. Subconscious mind itachukua, yuslih lakum a'malakum, atakutengezea mambo yako yote. Wayaghfir lakum dhunubakum, na ikiwa una shortfalls zozote Mwenyezi Mungu pia atakuondoshea. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu akamtii na mtume wake amefaulu kufaulu kukubwa sana. Katika haya ambayo mimi nayazungumza, pengine nitoe mfano ambao uko hai, mfano huno pengine nitakuwa na instili ndani ya maindi yenu haya ambayo mimi nayazungumza yana backing gani. Kuna wakati katika hizi klasi zetu kuna mtoto ambaye mimi tulikuwa naye katika hizi klasi, ikabahatika akaja na ndugu yake. Akija na yule ndugu yake anaambia mimi, kwa kuwa huyu ndugu yangu mimi Tunamtoa standard 6 skuli, bongo lake halishiki, mwalimu ajua hivyo, na yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia mimi bongo langu halishiki. The freedom to choose tutaizungumza sasa. Mimi nikamuuliza yule kijana, what is the problem, tatizo lako nini wewe? Anaambia mimi kila mmoja ajua, mimi mwenyewe najua bongo langu halishiki. Kwa hivyo twafanya nini? Ndugu yake asema muweke hapa hapa kazini kwako Babu Ali, muweke, don't pay him anything. Huyu twaogopa atakwenda kula marungi, avute bangi, kesho okote karatasi huyu. Kwa hivyo usimlipe chochote, muweke tu hapa. Yule kijana akakaa kwetu, akaanza training yetu, akamaliza almost 5 years yule kijana. Wasia tulompa wa mwanzo ni kuwa your life is what your thoughts make it. Maisha yako ni vile fikira yako utakavyojiambia. Mimi nzuzu, wewe uko hivyo. Whether you think you can or think you can't, either way you are right. Kwa hivyo fikra yake asema yeye ni zuzu, hafahamu kitu na bongo lake halishiki. Na huno ndio ujumbe wenu, usikizeni vizuri. Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakutaja watu maalumu, binadamu wote amewaumba in a best perfection. Kijana tukakaa naye pale, after 5 years akawa yuwapata zile kumbukumbu zetu, twamsomesha, ana bidii ajabu kijana. Akaja akapata kazi. Kuna ndugu yake Saudia mwingine akamwita huyu kijana, kafunga safari akenda zake Saudia, akawa whatever we taught him anazi apply kule Saudia. Ameandikwa ile kazi ya donkey work. Huyu mtoto akapanda akapanda akapanda, one of the international companies in Saudia, Unilever. Akapanda mpaka akawa general manager in Saudia. Takbir! Yeye yuko Madina, manager wa Jida answerable kwake yeye, manager wa Riyadh answerable kwake yeye. Huu kijana ambaye sisi tunamtokea ajiona yeye yuko zuzu, hafahamu kitu. This is the message vijana, you have a choice. Watagua wajiambia nini ndani, your inner voice ya kuambia wewe kitu gani, kwa sababu vile utakavyojiambia basi ujue vile ndivyo utakavyokuwa. Always aim at the top, it's less crowded there. Siku zote tagua mahali ambapo wewe ufike angani. We want to see you here. Watu wajenga mapyramid, watu wajenga ma iPhone, watu wafanya mambo ambayo ya ajabu. The chances are still there. Kwa hivyo ni kitu gani wewe yapita katika maindi yako wewe, ndio wewe utakavyokuwa. The moment ukisema mimi siwezi, mimi sifai, kwa nini watu wana switch kwa drugs? Ameizungumza leo, hata mimi nimeelimika kwake kwa ustadhi leo, mmesoma mengi sana hapa. Moja katika sababu ni wewe kuvunjika moyo. What is next in your life wewe hujui. Mimi nimepanga na tukua medicine, I want to be a doctor. Huwezi kuja kunipa mongoka mimi. It has nothing to do with my career. Haina uhusiano. Mimi nitaka kuwa pilot, wajanipa bangi nivute, haina uhusiano na mimi nitakayo. Kwa hivyo ukiwa umeamua You want to go somewhere, una mahali wataka kufika. Vuteni bangi hata watu 1000 pale, mimi na mahali nimeamua mimi mahali nitaka kufika. There is no way wewe utakuja unipe sigara nivute, haina uhusiano career yangu na sigara, haina uhusiano kabisa. Kwa hivyo pale utakapokuwa idle, hujui ufanye nini, what is next, kitu gani kitatokezea? Wewe huna malengo, you have no ambition, huna malengo, huna vision, wewe wataka kuwa nani? It's very very easy. Mtoto mpuuzi aweza akakupa huo unga, mtoto mpuuzi aweza akakupa drug wewe, kwa sababu what is next wewe hujui. Hino ndio main reason kwa nini sisi haraka kufutwa kwenye mambo kama haya. Kwa hivyo lazima uwe na goal. Huyu mtoto alipoamua akaweka goal katika maisha yake, leo huyu mtoto siku moja nitamleta kwenye klasi zetu, mimi nishamwambia atakuja pale aje awape mzinduko vijana, kwa kuwa utakavyoamua basi wewe pale ndipo utakapofika. Kwa hivyo pale ambapo wataka kufikiria wewe, basi lazima there is a sacrifice na kuna pain. Hakuna nothing for free, hakuna kitu utapata bure, hakuna. Kwa hivyo you have to struggle. Ukiona kuna challenges, basi they are there to stay. Lazima uziface hizi challenges, bila ya hivyo huwezi kufika mahali. Na challenges always zinakujenga. We angalia, ukipambana na hii, kesho wapambana na nyingine, ujenga, unakuwa na inner strength. Wewe utakuwa kila siku una build strength ndani katika maisha yako, ambapo pale utafikiria yale malengo ambayo wewe umetaka pale mahali kufika. Kwa hivyo kumalizia speech yangu mimi, Bwana Mtume atuambia albiru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudani. Asema wema hauozi. Bwana Mtume atuambia fanya wema wewe hautaoza. Huno ambao nyinyi mwafanya hapa, hakuna kitu kitapotea bure hapa. Wadhambu la yunsa, utakalofanya baya halitasahaulika. Wewe unamtia mtu kisu, ujue kuna siku watu wakutafuta, haitasahaulika. Wadayanu la yamutu, na yule mtendakazi yule ambaye atuona, la takhudhuhu sinatun wala naumu, akuona wafanya nini, halafu amekuwa tahuru. I'mal mashita, fanya upendavyo, kama tadinu tudani, utakachopanda ndicho utakachovuna. Hakuna kupanda maharagwe ukavuna biringani, hakuna. Wema kwa wema na uovu kwa uovu. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, nashukuru kupawa nafasi hii mimi kuweza kuleta mzinduo katika jamii yetu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyina wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almuqarrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir! Takbir! Yes, we are.
Here we are.
Here we are.
Alhamdulillah.
Shukran jazilan Sheikh Babu Ali, tumemsikia vizuri sana na akimalizia maneno yake kuwa vile unavyofikiria ndio utakuwa, vile unavyofikiria. Ukitaka kuwa pilot utakuwa pilot, utakuwa sheikh utakuwa sheikh.
Maswali matatu.
Na Mungu asijalie kitakuwa mwizi pia utakuwa mwizi. Vile unavyofikiria, kama tunavyoeleza siku zote. Leo hata tukienda misikitini, waona yale manini, yale masanduku yana kufuli, kwa sababu ya wale wanaofikiria hayo ya kuiba. Lakini mama akienda harusini, akimaliza hana buibui, limeenda. Ajabu kabisa, hata mwanamke pia iba. No. Sasa tegemea wewe atakuwa nani kesho? Taka kuwa kiongozi, utakuwa kiongozi. Kutanguliza shukrani sabiqan, nashukuru kamati ya mtaa wa Kilifi, Kilifi Community Project, ambayo inaongozwa na wazee wetu walioko hapa, Alhaji Idris, tukiwa na Sheikh Muhammad Hamumi, tukiwa na Sheikh Umar Athman Ba Athman, tukiwa na Sheikh Muhammad Abudi aliyoketi kando, tukiwa na mzee wetu Sheikh Saleh pale, yeye sema ni mzee kijana kweli. Alhamdulillah, harakati hizi zilikuwa tufanye kabla ya Disemba, lakini kwa sababu skuli zilikuwa zimefungwa, madaris wengi pia walikuwa wamefunga. Tulipofungua Januari, Sheikh Hamumi amelisukuma sana mpaka alhamdulillah limetimia. Nawashukuru walimu wote wa madaris, walimu wa madrasa Fatima Zahra ikiongozwa na Said Athmani na walimu wenzake waliokuja wote, walimu wa markaz Mahadi Thaqafa Mswalani kiongozwa na Ustadh Amri aliyokuwa hapa mbele yetu, walimu kutoka madrasa Hamalatul Qur'ani ya Tahfidh kiongoza Ustadh Saleh, walimu wake tunaona amekuja, walimu wa Markazul Misbah naongozwa na Ustadh Omar Abubakar naona amekuja na walimu wake, na pengine kuna markaz nimesahau. Tunawashukuru nyote kwa kuweza kuleta vijana kuweza kupokea ilmu kwa njia ya nasaha. Hii ni pia ni ilmu, na huenda hii ni ikakusaidia katika safari yako ya maisha. Ukiondoka leo wafikiria mimi nataka kuwa nani na vipi naweza kuepukana na madawa ya kulevya, na vipi naweza kujipangia masaa yangu, kwa sababu maisha yakiwa mazuri ni yako, na sisi tunataka nyote maisha yenu mazuri, na maisha yakiwa mabaya ni yako, na hatutaki maisha yenu yawe mabaya. Lazima sisi tulioko hapa tubadilishe jamii, na tumeelezwa hapa kubadilisha jamii inaanza na mtu mmoja. Mwenyezi Mungu alimtuma Mtume Muhammad peke yake, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume Muhammad akiwa mwema, akabadilisha nyumba yake, akabadilisha marafiki zake, akabadilisha mji wake. Maka alipigwa vita mpaka atakumuua, lakini baadaye alirudi akaikomboa Maka na akaishika Maka mkononi. Tuna imani kwamba madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, madawa ya kulevya yatamalizwa na nyinyi mlioketi mbele yetu. Semeni inshallah. Hatutokuwa na waraibu wa kutumia madawa ya kulevya. Tumeikataa. Say no kwa madawa ya kulevya, no kwa mgokaa, no kwa miraa, no kwa ulevi wa aina yoyote, no kwa tabia mbaya. Yes, tuwe ni wema, tuwe ni maaskari wa Allah, tumtetee mtume wa Allah, tutengeneze jamii yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ataijibu dua yetu. Ilikuwa Swala limeulizwa na ustadhi wetu Ustadh Rajab, lakini Ustadh Uthman alikuwa amejibu kwa ufupi, kama kusema hivi tulivyoelezwa kwamba hata kama mama au baba au mjomba au shangazi au halati anatumia kitu chochote kibaya, mwambie mama no, mwambie baba no, mwambie shangazi no. Mimi nina future naitegemea, ni lazima ni fight katika kufaulu katika future yangu. Utaona wale watoto wadogo wanaambiwa bara, wanasema when I grow I want to be a doctor. Sasa na wewe atakuwa nani? Akili zetu ni mzuri, akili zetu ni mzuri, akili zetu ni sharp, lakini kuna matatizo hapa katikati ambayo inatumiwa kuonyesha kwamba Waislamu ni watu wa kungoja maembe yaanguke. Sisi hulima maembe, sisi hupanda maembe tukavuna, sisi watu wa kungoja kuokota. Lazima mtizamo wetu ubadilishe, na watakaobadilisha ni nyinyi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.